Sio Athumani, Simba walimuona katika mechi ya kimataifa dhidi ya Kameruni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya filimbi ya mwisho viongozi wa Simba walimtaka ajiunge nao, naye akusita, kwani ni kitu ambacho hakuwa amekitarajia katika umri wa miaka 17. Na katika msimu huo Kapombe akajipambanua kama beki wa kiungo bora ndani ya ligi ya Vodacom, akikamilisha kila majukumu anayopewa kwa ustadi mkubwa mno. Huku alikutana na Mafisango, nyota wa kimataifa wa Rwanda aliyefariki Mei 17, 2012. Alikuwa mtu wake wa karibu, akimtia moyo ajitume zaidi kusaka mafanikio. Alikuwa msaada mkubwa mno kwake, akimpa ushauri wa kujituma zaidi ili afanikiwe. Hata hivyo, kwenye duru za soka kuna kitu yawezekana si wengi wanaokijua kilichomfanya Mafisango na Kapombe wawe marafiki zaidi wakiwa Simba. Wote ni watoto yatima. Mafisango alikuwa akimweleza bayana magumu aliyokuwa amepitia hadi anatua Simba. Alimwambia yeye ni raia wa DRC Congo, alibadili uraia wa kuwa Mrwanda ili aweze kufanikiwa katika soka. Hata ubini Mafisango si jina la baba yake mzazi bali mkwe wake. Alifanya hivyo kupata urahisi wa kuishi Rwanda kwenye harakati za kusaka mafanikio ya soka. Wanaomjua ambao wamecheza Moro Kids wanasema kuwa hajaanza leo kujituma, bali ni mwendelezo wa spiriti aliyokuwa nayo toka zamani akiwa Moro Kids. Hichi ni kituo cha vijana maarufu pale Morogoro. Ukifika saa 8 uwanjani lazima umkute Shomari kashazunguka uwanja mpaka kashatepa jasho, alisema mdau mmoja wa soka. Kocha Yaya Belini aliyemuona katika timu ya Jamhuri Boys ndiye alimpa mbinu nyingi na kumtaka asichague namba, akimsihi kuhama namba moja hadi nyingine kulingana na mazingira ya mchezo kusaidia timu. Aliamini itampa urahisi wa kupambana na competition ya namba, na huo ndio ukawa mwanzo wa maisha mazuri kimpira ya Shomari Kapombe. Siri kubwa ya mafanikio yake ikiwa ni nidhamu, uvumilivu na utu. Kwa hiyo ukimuona anacheza kwa kujituma, ustadi, moyo, umjue ni vitu vinavyomsababishia kuwa hivyo kutokana na kuwa yatima. Majeraha yaliyotaka kuharibu karia yake na kuwa ball boy mpaka kuwa tegemeo kwa miaka 10 mfululizo. Respect Shomari Kapombe. Taarifa mbalimbali za michezo endelea kuitazama J19 TV, na kama bado hujasubscribe, subscribe kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo.